Zake Balotelli alikuwa akitufundisha mpira ama alikuwa akifundisha vijana wetu mpira mahali hapa.
Sana. Balotelli alikuwa ananichukulia kama mimi babake, akiniona kama tumefungwa analalamika sana kuhusu Arteta, lakini mimi imenihuzunisha sana sana. Nawaambia watu wa Arsenal wote leo muvae jazi ya Arsenal, hata kama ni zile za mia mia. Ile jeneza tutaenda kuizingira pale ule, tutaomba wenyeji pale tujaribu kumufariji kidogo mwenda zake.
Ikikumbukwa Kennedy alikuwa nahodha katika timu hiyo zama hizo, ambapo ni miaka ya nyuma, na Silvano aliweza kusajili shule hiyo mwaka wa 2016 katika michuano ya kitaifa, ambapo Gede iliingia tena kwenye ramani ya mabingwa wa Pwani. Rasa yule nambari 5 piga vizuri, anasema soka ni uwe umeshiba brother, ni uwe umekula sima na mandondo. Ni chuma cha zamani kile. Kuna kile kizazi tunaita kizazi cha Cerelac. Ikifika upande huu mwingine tunatumia stamina. Amechezewa madhambi pale, anauliza, lakini referee anasema the final decision maker. Ukitoka hapa enda ukakule sima brother.
Hey, special request ya Zero Mheshimiwa Kagwere 2027. Darungwe nende benga unzike mutana Balotelli wakwenda nenda Jerika uya tana hindeni ukaunzike msena. Darungwe nende benga unzike mutana Balotelli wakwenda nenda Jerika uya tana hindeni ukaunzike msena. Nende benga unzike mutana Balotelli wakwenda nenda Jerika uya tana hinde be ukaumzike msena. Darungwe nende benga unzike mutana Balotelli wakwenda nenda Jerika uya tana hinde be ukaumzike msena. Darungwe nende benga unzike mutana Balotelli wakwenda nenda Jerika uya tana hinde be ukaumzike msena. Darungwe nende benga unzike mutana Balotelli wakwenda nenda Jerika uya tana hinde be ukaunzike msena. Nende benga unzike mutana Balotelli wakwenda nenda Jerika uya tana hinde be ukaunzike msena. Darungwe nende benga unzike mutana Balotelli wakwenda nenda Jerika uya tana hinde be ukaunzike msena. Namba hinde pende ukazike muzi wa msabaha kwa Kagwere wanje kunarirwe. Tena hinde napende ukazike muzi wa msabaha kwa Kagwere wanje kunarirwe. You know zero one number, yuyu ni ndugu yangu kamare atana mwanzele naenza mze mumu zike na lungo zarungwe tende mimi nkazike mutana Balotelli wakwenda nenda Jerika uya tana hinde be ukaunzike sena. Napende ukazike mzi wa msabaha kwa Kagwere wanje kunarirwe. Pole sana Zero Kagwere namba hinde napende ukazike mzi wa msabaha kwa Kagwere wanje kunarirwe. You know zero one number, yuyu ni ndugu yangu kamare atana mwanzele naenza mze muzike na lungo zarungwe ende mimi nkazike mutane Balotelli wakwenda nenda Jerika uya tana hinde be ukaunzike sena. Namba hinde napende ukazike muzi wa msabaha kwa Kagwere wanje kunarirwe. Tena hinde napende ukazike muzi wa msabaha kwa Kagwere wanje kunarirwe. You know zero one number, yuyu ni ndugu yangu kamare atana mwanze.
Sabahe kanda uya ye Balotelli.
Musabaha kanda uya ye Balotelli.
Sabahe kanda uya ye Balotelli.
Musabaha kanda uya ye Balotelli.
Aya ye kanda uya ye Balotelli.
Musabaha kanda uya ye Balotelli.
Sabahe kanda uya ye Balotelli.
Musabaha kanda uya ye Balotelli.
Sabahe kanda Uya ye Balotelli.
Musabaha kanda uya ye Balotelli.
Nenda ye kanda uya ye Balotelli we.
Musabaha kanda uya ye Balotelli.
Sabaha werere ye Balotelli.
Musabaha kanda uya ye Balotelli.
Sabaha kanda uya ye Balotelli.
Musabaha kanda uya ye Balotelli.
Yo siri ya Mulungu ni bomwe. Yaikwa visho yo siri ya Mulungu. Imaye kumanya ni hali kwanza kakuna. Siri ya Mulungu yaikwa visho sena kaina mumanye. Yo siri ya Mulungu ni bomwe. Yaikwa visho yo siri ya Mulungu. Imaye kumanya ni hali kwanza kakuna. Siri ya Mulungu yaikwa visho sena kaina mumanye. Usikifao ni unyonge lakifaka kisikifa. Malali mwabire bengerere Balotelli mwele na mwana Juma kila musala. Ita aya kwa chocha chambane tsatsoka ye Balotelli. Tambola kibaruwa ni fifi nenda kaoye kuma huna lagana. Ye mutamole mafumbi neno rela fambir sinofa umbo la mafumbi na musemere. Siko kifa mwiri unda uya fumbi ramutsanga mwiri unda uya fumbi mara ya mwisho nenda ye Balotelli. Abaha kanda uya ye Balotelli. Siri ya Mulungu ni bomwe yaikwa visho yo siri ya Mulungu adimaye kumanya hali kwanza kakula. Siri ya Mulungu yaikwa visho kwanza kaina mumanye. Siri ya Mulungu ni bomwe yaikwa visho yo siri ya Mulungu adimaye kumanya hali kwanza kakula. Siri ya Mulungu yaikwa visho sana kaina mumanye. Usikifa une unyonge la kifa kakizikifa. Malali mabire bengerere Balotelli mwene na mwana Juma kila musana. Ita aya kwa chocha chambane tsatsoka ye Balotelli. Tambola kibaruwa ni fifi nenda kaoye kumbe huna lagana. Ye mutamole mafumbi neno rela fambir sinofa umbo la mafumbi na usemere. Siko kifa mwiri unda uya fumbi la mutsanga mwiri unda uya fumbi mara ya mwisho nenda ye Balotelli. Sabaha kanda uya ye Balotelli. Siri ya Mulungu ni bomwe yaikwa visho yo siri ya Mulungu imaye kumanya hali kwanza kakuna. Yo siri ya Mulungu yaikwa visho sena kaina mumanye. Siri ya Mulungu ni bomwe yaikwa visho yo siri ya Mulungu imaye kumanya hali kwanza kakuna. Yo siri ya Mulungu yaikwa visho sena kaina mumanye. Zikifa ni unyonge kifa kakizikifa. Malali mabire bengerere Balotelli mwene na mwana Juma kila musala. Ita aya kwa chocha chambane tsatsoka ye Balotelli. Tambola kibaruwa ni fifi nenda kaoye kumbe huna lagana. Ye mutamole mafumbi neno rela fambir sinofa umbo la mafumbi la musemere. Siko kifa mwiri unda uya fumbi ramutsanga mwiri unda uya fumbi mara ya mwisho nenda ye Balotelli. Sabaha kanda uya ye Balotelli. Siri ya Mulungu ni bomwe yaikwa visho yo siri ya Mulungu adimaye kumanya hali kwanza kakula. Siri ya Mulungu yaikwa visho kwanza kaina mumanye. Siri ya Mulungu ni bomwe yaikwa visho yo siri ya Mulungu adimaye kumanya hali kwanza kakula. Siri ya Mulungu yaikwa visho sana kaina mumanye. Usikifa une unyonge la kifa kakizikifa. Malali mabere bengerere Balotelli mwene na mwana Juma kila musana. Ita aya kwa chocha chambane tsatsoka ye Balotelli.
Tunapaita bichi letu Msato, ambapo Msabaha ni bichi letu, jina ambalo limeweza kuchukua sifa za kipekee katika ulimwengu wa mtandao. Asanteni sana jamii kwa kuweza kujitokeza kwa wingi, na ndo sasa mwili wa kipenzi chetu kijana wetu, ambapo kweli utaenda utazunguka, wakisema dunia ni mduara, enda kaskazini, enda kusini, uende mashariki, lakini nyumbani ni nyumbani. Msabaha kwa Kabwere walimzaa Balotelli, Msabaha na talanta ilimkuza.
The parents gave birth to Balotelli, but his talent and the community took care of Kennedy.
Tukuna marafiki manarira kama banyamarire kuko msaba pakakwerewa wanje kunanirwe ye Balotelli wa kwenda jagoma
Hii ya leo ni siku ngumu mno, kwanza kwa wale ambao walikuwa karibu kwa mwenda zake. Tunatafuta uvumilivu, tunatafuta kustahamili na neema ya Mungu itujae leo hii, kwa sababu hata wale ambao watakuwa viongozi, hata wale ambao watakuwa wakiendesha ratiba hii nzima, bado ni rafiki zake wa karibu Balotelli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tusaidie sisi ambao tutakuwa tunaongoza shughuli hii nzima. Nahitaji nguvu, nahitaji ustahimilivu, nahitaji neema ili sisi kuweza kushirikiana pamoja na kumzika Balotelli.
Bye bye mara ya mwisho. Tukuna marafiki wanarira kama manyarireze kuko msaba pakakwerewa wanje kunanirwe Balotelli wa kwenda jagoma uzimu kwenda mucharwe Tuamumalaye Kennedy amulole alashe bye bye mara ya mwisho. Tukuna marafiki wanarira kama manyawarireze kuko msaba pakakwerewa wanje kunanirwe ye Balotelli wa kwenda jagoma uzimu kwenda mucharwe ye amuhenza ye Kennedy amulole alashe bye bye mara ya mwisho. Ino nasikira huwe kuko saba kwakakwerewa wanje kunanirwe mara wenye na birizo ni kenze jomutano wa kwangu wa ngoma ya mwanzele yuno kenzo wanamba manye kala kuna umanyarwe be Balote mwene wanza urijatani mal nendani karamuke. Mino nasikira huwe kuko saba kwakakwerewa wanje kunanirwe moro wenye na birizo ni kenze jomutana wa kwangu wa ngoma ya mwanzele yuno kenzo wanamba manye kala kuna umanyarwe be Balote mwene wanza urijatani malo nendani karamuke. Tumemila shangana gurani pumbuasie Balotelli mwene kafaona na tuse oile veni pale
Amejitengenezea maisha, akatengeneza marafiki, talanta ikambeba, lakini kama anavyosema East West, nyumbani ndiyo siku ya mwisho, ndilo jina lake la mchezo. Tumekuwa na msafara kuanzia Star Mortuary tukaenda uwanjani Coast Boys, ambao tamati yake alikuwa mkufunzi wa timu ya Coast Boys, na tukaja Msato ambao ndio chimbuko lake la talanta lilijulikana na likakuzwa. Naomba asaidiwe kupoteza mwenzi akielekea atulie. Kama tumemaliza, tafadhali naomba hema libaki pekee.
manye kala kuna umanyarwe be Balote mwene wanza urijatani malo nendani karamuke. Mino nasikira huwe kuko msaba kwakakwerewa wanje kunanirwe moro wenye na birizo ni kenze jomutana wa kwangu wa ngoma ya mwanzele yuno kenzo wanamba manye kala kuna umanyarwe be Balote mwene wanza urijatani malo nendani karamuke. Tumemila shangana gurani pumbuazie Balotelli mwene kafaona na zuse oile veni pale mwata were ni muzime were na mula mukarise juna ya mikaunde uya meza za konze pe were ni kombede na gogonzie manapigwe ni pewe.
Baada ya kuweka jeneza vizuri, naomba waliozunguka jeneza waende wakae. Nikiita Mama Beti Mlanda ambaye atatuongoza katika dua ya kushukuru shughuli hii. Naomba kupata kipenga kutoka kwa kapteni wa timu ya Msato. Baada ya kipenga hiki, naomba tunyamaze ama tuwe kimya kwa dakika moja, halafu nitawajuza yatakayofuata.
Acheni tumshukuru Mungu kwa ajili ya harusi ya mtoto wa mwanangu. Asante Mtakatifu wa rehema, acha tukutukuze na kuliinua jina lako, maana hakika hakuna Mungu aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana hakika sifa na utukufu ni vyako. Mtakatifu, tunasema ni asante kwa ajili Baba ya safari tuliyoianza pamoja na wewe mahali pale Malindi, hata safari hii tumefika Baba mahali hapa nyumbani. Mungu wa rehema, tunasema ni asante kwa ulinzi wako. Acha Mungu wa Baba ukapate kutamalaki mahali hapa Mungu. Tunaomba Baba mwongozo wako, tunaomba Baba neema yako ikawe juu yetu, maana ni wewe peke yako ambaye Baba tumekutegemea. Nenda ukaondoe Baba kila uchungu ambao Bwana umepata kutujaa katika roho zetu. Nenda Baba ukapate kutufariji, maana mfariji mkuu ni wewe Bwana. Pokea sifa kwa makuli upande wa Baba. Ninaukabidhi mkutano huu mikononi mwako tukiwa tumefika salama. Tazama Baba, endelea kututangulia katika kila jambo. Endelea Baba kutuongoza, maana pekee yetu hatuwezi. Mungu wa rehema, tunasema ni asante Baba kwa ulinzi wako, naendelea kutulinda, kuwa mbele yetu kwa kila jambo. Tutakapofika tamati, sifa na utukufu hata tutakuinua na kulitukuza jina lako. Pewa sifa, maana hakika umesikia na unaenda kutenda hivyo sawa na inavyokupendeza. Ni kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba nikishukuru. Amen.
Naomba dada zake, mjane na watoto watakuwa wanapeleka maua, halafu watarudi kwa sehemu itakayofuata. Tutajuzana tunapoendelea. Karibu.
TMC Production.
Rest in peace Kennedy Balloteli. Fakuhenza lakini Mulungu wakuhenza zaidi. TMC, Kilifi Music, Producer Tiger, manamba nafukale pore hosini. Asena kuzacha vibaya Malindi yosi ni kiriro rafiki yehu arere vinaluma Kennedy zakala musena wahehi na kipenzi cha njia bamunati ela arere yuyu kalamuka arere utsinzizi wa mila asena osifua ndugu zosifua na kwamba fudengene sino ela Mulungu funavoya fupe nguvu bila uwe Mulungu kaudima, Mulungu kaudima, yeah.
Sabaha kuna rirwe hoa hoa udzapangala zawe Balotelli. Enda peoni ndede bea kwa kagbere na voya mkale pore. Sabaha kuna rirwe hoa hoa udzapangala zawe Balotelli. Enda peoni ndede bea kwa kagbere na voya mkale pore. Sabaha kuna rirwe hoa hoa udzapangala zawe Balotelli. Enda peoni ndede bea kwa kagbere na voya mkale pore. Sabaha kuna rirwe hoa hoa udzapangala zawe Balotelli. Enda peoni ndede bea kwa kagbere na voya mkale pore. Sabaha kuna rirwe hoa hoa udzapangala zawe Balotelli. Enda peoni ndede bea kwa kagbere na voya mkale pore. Sabaha kuna rirwe hoa hoa udzapangala zawe Balotelli. Enda peoni ndede bea kwa kagbere na voya mkale pore. Asena nikiriro hoa hoa udzapangala zawe Balotelli. Enda peoni ndede be kwa kagbere na voya mkale pore. Sabaha kuna rirwe hoa hoa udzapangala zawe Balotelli. Enda peoni ndede bea kwa kagbere na voya mkale pore. Atana hindeni ukamsike mtena kumanya nenda ye shabiki wa kwehu kijana mutete azari cha majonzi na papore be ndugu zonana o makale pore. Atana hindeni ukamsike mtena kumanya nenda ye shabiki wa kwehu kijana mutete azari cha majonzi na papore be ndugu zonana o makale pore. Zamri chamcheo nana o arira kamanya hendeze mulume zamri cha sabaha kunarirwa hoa hoa udzapangala zawe Balotelli. Enda peoni dede bea kwa kagbere na voya mkale pore. Kumanya nenda ye shabiki wa kwehu kijana mutete azari cha majonzi na papore be ndugu zonana o makale pore. Atana hindeni ukamsike msena kumanya nenda ye shabiki wa kwehu kijana mutete azari cha majonzi na papore be ndugu zonana o makale pore. Zamri cha mcheo nana o arira kumanya endeze mulume azambo sabaha kunalirwa hoa hoa utapangala zawe Balotelli. Enda peoni dede be kwa kagbere na voya mkale pore. Atana hindeni ukamsike mtena kumanya nenda ye shabiki wa kwehu kijana mutete azari cha majonzi na papore be ndugu zonana o makale pore. Atana hindeni ukamsike mtena kumanya nenda ye shabiki wa kwehu kijana mutete azari cha majonzi na papore be ndugu zonana o makale pore. Zamri cha mcheo nana o arira kamanya hendeze mulume zamri cha sabaha kunarirwa hoa hoa udzapangala zawe Balotelli. Enda peoni dede bea kwa kagbere na voya mkale pore. Kumanya nenda ye shabiki wa kwehu kijana mutete azari cha majonzi na papore be ndugu zonana o makale pore. Atana hindeni ukamsike msena kumanya nenda ye shabiki wa kwehu kijana mutete azari cha majonzi na papore be ndugu zonana o makale pore. Zamri cha mcheo nana arira kamanya endeze mulume zambo sabaha kunarirwa hoa hoa utapangala zawe Balotelli. Enda peoni dede bea kwa kagbere na voya mkale pore. Atana hindeni ukamsike mtena kumanya nenda ye shabiki wa kwehu kijana mutete azari cha majonzi na papore be ndugu zonana o makale pore. Atana hindeni ukamsike mtena kumanya nenda ye shabiki wa kwehu kijana mutete azari cha majonzi na papore be ndugu zonana o makale pore. Zamri cha.
Chamcheonana arira kamanya hendeze mulume anzamricha sabaha kunarirwa hoa hoa udzapangala zawe Balotelli enda peoni ndede bea kwakagbere na voya mkale pore. Kumanya nenda yeshabiki wakweo kijana mutete aricha majonzi na mbapore benu kuzonana makale pore. Atana indeni ukamzike msena kumanya nenda yeshabiki wakweo kijana mutete aricha majonzi na mbapore benu kuzonana makale pore. Sabaha kuna riwe hoa hoa udzapangala zawe Balotelli enda peoni ndede bea kwakagbere na voya mkale pore. Mheshimiwa Kalama, kala pore sana namanya vinaluma, lakini kazi ya Mulungu kena makosa. Msabaha kuna rire hoa hoa Mbondoliwa zunu Balotelli enda peoni ndede bea kwakagbere na voya mkale pore.
Udapangala kala pore kwa kukero rafikio.
Naomba kwa heshima kutambua kuwasili kwa naibu gavana wa kaunti ya Kilifi ambaye ameweza kuungana nasi hivi sasa. Madam, karibu, tunatambua uwepo wako.
Asena nikiliro hoa hoa udzapangala zawe Balotelli enda peoni ndedebe kwakagbere na voya mkale pore.
Mheshimiwa wetu mbunge wa Malindi, Mheshimiwa Amina Mnyazi ameweza pia vile vile kupata fursa na wakati wa kuungana nasi. Namjua yeye ni rafiki wa karibu wa mwenda zake, pia vile vile ameweza kuwasili.
Kanda uya ye Balotelli. Musabaha kanda uya ye Balotelli. Sabaha kanda uya ye Balotelli. Musabaha kanda uya ye Balotelli. Sabaha kanda uya ye Balotelli. Musabaha kanda uya ye Balotelli. Enda ye kanda uya ye Balotelli. Musabaha kanda uya ye Balotelli. Sabaha werere ye Balotelli. Musabaha kanda uya ye Balotelli. Sabaha kanda uya ye Balotelli. Musabaha kanda uya ye Balotelli. Siri ya Mulungu ni bomwe. Ya ikwa.
Mheshimiwa Aisha Jumwa ameweza pia vile vile kuwasili. Mheshimiwa, tunatambua kuwasili kwako. Karibu, karibu, karibu.
Usikifao ni unyonge yakifaka kisikifa. Malale mwabire bengerere. Balotelli mwele na mwana Juma hukila musana. Aya kwa chocha chambani tsatsoka ye Balotelli. Ambola kibaruwa ni fifi nenda kaoye uwa huna lagana. Ye mutamole mafumbi elore la fambir sinofa ubwala mafumbi la musemere. Siko kifa mwiri unda uya fumbi la mutsanga. Mwiri unda uya fumbi mara ya mwisho ndaye Balotelli. Abaha kanda uya ye Balotelli. Ya Mulungu ni bomwe.
TMC Production.
Rest in peace Kennedy Balotelli. Fakuhenza lakini Mulungu wakuhenza zaidi. TMC, Kilifi Music, Producer Tiger, manamba nafikale pore hosini.
Na kuzacha vibaya Malindi yosi ni kiriro rafiki yehu arere vinaluma Keneda zakala musena wahehi na kipenzi cha njia bomnate ela arere yuyu kalamuka arere utsinzizi wa mila sena osifua ndugu zosifua na kwamba fudengene sino ela Mulungu funavoya fupe nguvu bila uwe Mulungu kaudima, Mulungu kaudima, yeah. Usaidie mama unakuvoya usiremerwe kakuna kitu kilumacho asena ere kukirwa ni mtuo alafu ushindwa ni kufika tamazishi Omario Dubai manarira kwenda tafuendeze hata salamu ya mwisho kukona imeshindikana manarira kwenda Mulungu fupe nguvu lola bila uwe fundaremerwa fusaidie baba bila uwe Mulungu kaudima. Cousins Dhahabu na Mina Kadalu na Shufa na Maimuna Mariamu Mame Somalia na Juliana Kazo Manarira yuno sikudhani tambeze inangalaza anatamani kaleni ndoso akila mukasejo ela ndojo vivi yani vivi mapema genye baloe meneu zafricha fulumiza balo kauna malafurireze kuria kunena were unalaga beka fumanyire msena uwe unafulumiza balo kauna malafurireze yani vivi mapema genye baloe meneu zafricha fulumiza balo kauna malafurireze kuria kunena were unalaga beka fumanyire msena uwe unafulumiza balo kauna malafurireze. Hai hai ni
Asanteni, asanteni sana, asanteni sana madada, asanteni sana.
Arere vinaluma Keneda zakala musena wahehi na kipenzi cha njia bomnate ela arere yuyu kalamuka arere utsinzizi wa mila sena osifua ndugu zosifua na kwamba fudengene sino ela Mulungu funavoya fupe nguvu bila uwe Mulungu kaudima, Mulungu kaudima, yeah. Usaidie mama unakuvoya usiremerwe kakuna kitu kilumacho asena ere kukirwa ni mtuo alafu ushindwa ni kufika tamazishi Omario Dubai manarira kwenda tafuendeze hata salamu ya mwisho kukona imeshindikana manarira kwenda Mulungu fupe nguvu lola bila uwe fundaremerwa fusaidie baba bila uwe Mulungu kaudima. Cousins Dhahabu na Mina Kadalu na Shufa na Maimuna Mariamu Mame Somalia na Juliana Kazo Manarira yuno sikudhani tambeze inangalaza anatamani kaleni ndoso akila mukasejo ela ndojo vivi yani vivi mapema genye baloe.
Niwaambie stori moja ya Mheshimiwa William Baraka Mtengo.
Mheshimiwa William Baraka Mtengo ana historia nzuri sana. Alipokuwa, ilikuwa darasa la ngapi mheshimiwa? Ilikuwa darasa la ngapi lile? Mheshimiwa Willy, wakati ule wakisoma kulikuwa kuna insha za kuanziwa na unapewa composition nazo kama kichwa, mambo kama haya. Sasa yule mheshimiwa huyu ni mama wa kijiji, lakini nampatia historia, maana leo tuko Msabaha, mahali ambapo mheshimiwa amezaliwa, tena yeye akiwa bosi wa kwanza wa aliyelala. Mheshimiwa Willy, kwa bahati siku ile mwalimu wake wa Kiingereza alimpatia composition, kichwa kimeandikwa pale, "How I was involved in a war." Mheshimiwa Willy akachukua kalamu akasema, "At the start of the war I was killed. Full stop." Hai, si alikuwa apate 40 over 40. Yule mwalimu akampatia ya Kiswahili yule mheshimiwa ya kuanzishwa sasa. Nilipogutuka usingizini, nyumba yetu ilikuwa imeshika moto, dash dash dash, endelea. Mheshimiwa akaandika nikauzimu.
Kwa majina najulikana kama Mama Agnes Kache Wanje, na hapa niko nyumbani. Do mimi ni mzee wa kijiji wa Ng'ombeni Msabaha. Nashukuru sana kwa wote waliokuja, na nasema kwamba moyo wangu ni mzito. Aliyelala pale ni mtoto wangu, ni mtoto wa kazi, na Kennedy ni mtu wa watu. Ndio maana unaona umati ambao umejaa, na najua kwamba kuna wengine wako njiani wanakuja kuonyesha kwamba Kennedy alikuwa ni mtu wa watu. Bwana asifiwe. Mimi ningeomba tu maneno yaliyotanguliwa kuongewa ya kwamba hapa nyumbani, kama mimi mzaliwa wa hapa, tunaomba amani, tuwe na utulivu, tumheshimu mtoto wetu, ndugu yetu, baba yetu Kennedy.
Kila mtu anaangalia na kusikiza nitasema nini. Mwenye macho, mwenye macho haambiwi tazama. Ni mama Mnigeria wa kutoka hapa hapa Msabaha.
Mimi kwa majina ni Ann Zero, Senior Area Assistant Chief wa Msabaha. Mimi ndio mama wa Msabaha na kwa kuongezea hapa niko nyumbani. Kwanza kabisa nazingatia itifaki zote, wageni wote ambao mmefika kwa kuomboleza pamoja na sisi, nikisema karibuni na sote tukue pole. Nachukua nafasi hii nikitoa risala zangu za rambirambi pamoja na jamii yangu pamoja na wale watu wa Msabaha ambao hawataweza kupata nafasi kushika hichi kipopolipo. Ninatoa risala za rambirambi kwa kila mmoja wao. Nachukua fursa hii nikisema tukue pole sana. Kifo cha kijana huyu kilikuwa cha ghafla. Mimi mwenyewe nilipigiwa na nasi nchaji pale hospitali ambaye alikuwa mtu wa kwanza kumpokea Kennedy alipokuwa amezirai, na baada ya muda mfupi wakakonfirm kwamba ameaga. Kifo hiki kilitupata na mgutuko na tumelia na tunaomboleza kwa ajili ya kuondokewa na kijana huyu ambaye bado ako na nguvu zake. Nataka nichukue nafasi hii nikwambie Zefania, Priscilla, Rosie na wale wengine, hata bibi ya Kennedy. Huu mzigo ni mzito sana na nyinyi wenyewe hamtaweza kubeba, lakini nataka nichukue nafasi hii kama shangazi yenu niwaambie tumweke Mungu mbele, maana Mungu ndio ataweza kuondoa hizo mizigo za masikitiko zilio ndani yenu.
Naomba kwa unyenyekevu nimkaribishe dadangu Priscilla. Sijui yuko, ni wewe dadangu, sina dada mwingine hapa.
Dada ni wewe, tulizaliwa mapacha, ukanyonya matiti ya mama, ukanywa maziwa mengi na mimi nikanywa kidogo.
Niliyesimama mbele yenu kwa majina anajulikana kama Priscilla Zawadi Munga, nikiwa former MCA Tezo Ward. Niko hapa kupeana risala za rambirambi kwa ndugu yetu kipenzi chetu Balotelli. Tulimpenda ila Mungu alimpenda zaidi, maana jina la Bwana libarikiwe. Nawaambia wanajamii, poleni sana kwa kuondokewa na kipenzi chenu. Mungu aliye juu awafariji, awatie nguvu kwa wakati huu mgumu.
Naitwa Mbaraka Omar. Balotelli ni kama kakangu, ni kakangu mdogo ambaye nilimfundisha mpira mimi pale Msato, ingawa alikuwa nyuma kidogo, lakini nilimfundisha na akainukia na adabu na heshima nzuri. Balotelli alikuwa na bidii na alinishinda pia mimi, manake aliniacha nyuma na akaenda. Aliinukia akiwa mchezaji mzuri sana, kwa sababu alikuwa ni msikizi na heshima ambayo inatakikana katika kiwanja.
Ni wakati wa kupata wimbo kutoka kwa Nyerere Junior.
Yule bwana kabla afariki siku ya Ijumaa tumekuwa sote mara mbili pale BP, alikuwa ametengewa sehemu ya kazi pale ile siku, tukasalimiana, halafu saa 12:30 tukasalimiana pale nje ya trucks. Kumbe ilikuwa ndio mwisho. Balotelli na mwenzi alikuwa kipenzi changu, ndugu yangu akunipenda. Kama niko kwenye zile shughuli zangu, wale watu wa fujo walikuwa hawezi kunisogelea karibu. Maana yule bwana alikuwa akisimama pale, wewe na mkulu ira Balotelli, lakini namba na kwa pore ni Gamulungu DJ. Anaenda sena Balotelli anende Balotelli kandauya rausunguwe bakafikire mimi sipata jipoto na namba Balotelli mwele usama shako mawe go rera usunguwe bakafikire mimi sipata jiporo na namba Balotelli mwele usama shako mawe go janda wakakwere mwana majonde chewe warira la ondo semana rira enda koyongwe ondela mupapore pore ni arero longwe tosele matangala wakakwere wanje mwana majonde na peone shaka baloti alele balotele kandauya rira usunguwe wakafikire bebe sipata je poro tote na namba lotele wele usama ya go mawe go inde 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 narira usunguwe wakafikire bebe sipata je poro tote na namba balotele mwele usama ya go mawe go mzaba hapa kwere taukare kandauya wele honza ukona yusife inde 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 nausabine ndo nausabine nausabine mzaba hapa kwere taukare kandauya wele honza ukona yusife owajabini manarira lero nausabine mara we salama we mtamoni mafupe namusemera achamolani we ukamuzukire sifa wanje salama we salama we mtamoni mafupe namusemera ero we ukamuzukire sifa wanje achamolani we ukamuzukire sifa wanje achamolani we ukamuzukire sifa wanje. Hii nyimbo nimemaliza nayo. Marehemu ndugu yangu Balotelli alikuwa akija kwa mandhari wangu anasema niimbie ile nyimbo ya dadangu Sifa. Alikuwa pia ni shabiki wangu na alituacha tukaja kucheza hapa. So alikuwa kila akifika kwa Mwanzele, Nyerere tafadhali nipige na ndugu wa ndugu yangu Sifa. Ndio nikaona afadhali nifanye hivyo kusudi azidi kuwa radhi pale ndugu yangu haswa ni shughuli kisha na kwa pale house.
Mchungaji, Jumapili una kibarua. Nimeona washirika wakati Nyerere akipiga manatukusa vitswa ajabu. Nikamanyanyosha uo haho tu. Ela kala kuho makakiguluka. Shindwa katika jina la Yesu. Hivi sasa naomba kwa upendo kumwalika Kazungu wa Hawerisa. Haha furiho ni Hakabwere. Mzee wetu Kabwere amegonga vichwa vya historia Kwa ajili ya tamaduni, na ndiposa kwa heshima nimeulizwa nikapeane nafasi kwa mzee wetu Gohu Kazungu wa Hawerisa.
Mana ni hakazungu Hawerisa mtu mzima wa mistari. Mazina gangu ni mabomu, ni mare, ni manji angene ganda ashinda. Maana nikikwata kunena ndakwamba naifwa Kazungu Hawerisa ahuyenzo vwatu wagundwa bika dede mjere watsomeza gati wanongo la punga punga manyumba agitsanywa panyuka mdzukulu wa Songo mlevi hazi arataka maana nishana baba chakurya cha dziloni. Ukiamba dzala mukadze funa halira nja madzacha gonya madzacha ni muherero wavo usiku ni uambao ndokusikira at'u manamba usiku kaufumirwa maana usiku ni kidhumuo cha dzuwa zima risiro chenje. Ni kidhumuo dza vizho kicho kula madzacha hata dziloni vidzaisanyao mialire ela murongo ni uwe mwenye kwani masaa 24 gasha kwa mbiri usiku ni kidhumuo cha dzuwa zima risiro chenje. Bwana asifiwe. Uwo usiku ni uhadzao chenje ya kwakwe ni ya nyenyezi. Kuna murongo wazo nyenyezi kuvizwa nguvu ni mwezi wenye elo manyo mwezi kare una murongo wa kwakiza. Usiku ni kidhumuo cha dzuwa zima risiro chenje. Kuna usiku wa mgunguno na mtsana wa guroguro maana halira wa mwezi kare kawala wa kwenda kiza gonya usiku vulo unanya we mwenye undazhihadze. Usiku ni kidhumuo cha dzuwa zima risiro chenje. Uwo usiku kuna mukulu hedu uwihe ni wa manane unendorwao ni akulu kwa kuluhiro kuna Mulungu maana uchamba udzarauka kuna anziyo tamaza chesa maana usiku ni kidhumuo cha dzuwa zima risiro chenje. Tagoma toiga mwanadamu gana murongo dza vizho zhenye maana utsana ni wa umoyo na usiku ni wa udzafa gonya maoro nago ganamba usitsukirwe hata kukatswa maana usiku ni kidhumuo cha dzuwa zima risiro chenje.
Naitwa Safari Charles Kitsao, nikiwa ni mkazi wa pale kwa Chocha, nikiwa nimesimama mbele yenu mahali hapa kwa Kabwere, nimevaa kofia tatu. Ya kwanza nikiwa mahali hapa najirepresent mimi mwenyewe kama mimi kwa niaba ya familia yangu binafsi, lakini kofia ya pili ninayoivaa mahali hapa, mimi pia nimekuja kama representative wa kwa Chocha, mahali pale ambapo Balotelli tumekuwa na yeye akiwa jirani yetu, ndugu yetu. Lakini kofia ya tatu ambayo pia ni muhimu sana ni kwamba mimi ni kiongozi wa timu ya Coast Boys, nikiwa pale na wadhifa wa chairman. Balotelli alikuwa kochi wetu ambaye tumependana sana. Hiyo Coast Boys pale ilipofikia, tunajua haingefika hapo, ni kwa mkono wa huyu mwenda zake mahali hapa.
Kwa majina naitwa Eliud Kalama na hivi sasa mimi ni Chief Officer katika gatuzi la Kilifi katika kitengo cha Public Service Management ambacho ndicho kitengo ndugu mwenda zake Balotelli alikuwa chini yangu. Kwa hiyo tumesikitika kwamba katika hii nafasi yetu ya enforcement tumepoteza kiungo muhimu. Najua mzigo huu ni mzito, lakini familia tunawapa pole. Nimekuja mimi kwa binafsi kupeana risala zangu za rambirambi kwa familia ya mwenda zake, muwe pole na Mwenyezi Mungu atawafariji.
Ni wakati wa kupokea kwaya ambayo itatupatia wimbo mmoja. Wanakwaya, karibuni tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu najulikana John Juma Vulakirahu. Aliyelala pale ni Mwanyumba. Mimi nimeoa yule wa kwanza, yeye akaoa yule last born. Ningeomba ile kwaya kutoka Kauma wasonge hapa. Tasindalola nyuma, tasindalola nyuma, tasindalola nyume, mimi we namlola Mlungwe.
Napoyandimirwe mimi we mfike Jerusalemu kwa Mokoli, ye shetani hakidza na kunamba hedu lola ko nyuma, tasindalola nyuma, tasindalola nyuma, tasindalola nyume, mimi we namlola Mlungu. Nyoka waikwa dzulu zamuye, hande ulolesho apate uzima, handiyekala ndafa, mulole Jesu upate uzima. Nyoka siyewe nyoka anang'alang'ala. Yuna nyoka waikwa dzulu zamuye, ande ulolesho apate uzima, handiyekala ndafa, mlole Jesu upate uzima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tulio mbele zenu sisi ni wajomba wa mwenda zake, na tumekuja hapa kulia na nyinyi kwa niaba ya familia ya Mwamure Vunga na kwa niaba ya Mwatoya wote ambao tumepoteza mtoto wetu. Tuko hapa kulia na nyinyi wa Mwaziro, tunasema poleni sana, lakini kijana ameenda haraka sana, ambapo tulikuwa tunaona nyota yake vile ambavyo ilikuwa inang'ara. Mkaza na watoto tunakuombea pole, lakini sisi kama familia na jamii nzima ya Mwatoya tutakuwa bega kwa bega na nyinyi kuhakikisha wajukuu wetu wanaenda vizuri kivyovyote vile. Hivyo basi tunataka tuseme Wamwaziro poleni, na sisi pia tujipe pole kwa kumpoteza mtoto ambaye alikuwa na ndoto ya maisha.
Naitwa David Ihya Mitsanze. Mimi nataka nichukue nafasi fupi nikaweze kutoa rambirambi kuanzia mimi mwenyewe na jamii ya Wamwatoya wote, wale wamefika, wenye hawajafika, nikijua sio wote watakaopatiwa nafasi, lakini nawakilisha boma la Wamwatoya nikisema jamii ya Mtumia Kagwere, hana ndugu zangu, hana asena na majirani, nataka kusema tukue pole sote, kwa sababu haya ni ya Mungu. Nimemfahamu Balotelli kwa muda mrefu sana. Balotelli amekuwa rafiki yangu na ilipata na mshangao sana niliposikia Balotelli ametuacha kwa ghafla, lakini hayo yote nasema tumwachie Mungu. Mimi langu ni kumwombea Mungu akaweze kuwajaza jamii na majirani na marafiki nguvu ya kuweza kustahimili msiba huu.
Mwaka 2018 county government ilimfanyia interview huyu, na walikuwa wawili. Sasa sikiza kizaazaa, alikuwa yeye na Mohamed Mrefu, yuko hapa. Mohamed Mrefu na marehemu Kennedy wakaenda kufanyiwa interview Kilifi. Bahati nzuri Kennedy ndo alikuwa wa kwanza kuingia. Mohamed Mrefu amekaa yasubiri. Alipotoka Kennedy, Mohamed Mrefu akamuuliza Kennedy, umeulizwa maswali gani huko ndani? Eh? Akaambiwa, kaka we, nikianza hadithi za maswali na majibu utaitwa kabla hayo majibu, lakini wewe nakupa majibu. Ewa, simamjua Mohamed Mrefu, ewa. Akaambiwa swali la kwanza sema Lucky Dube ama Michael Jackson. Akashika hilo. Swali la pili akaambiwa sema 1920. Akashika mara moja. Swali la tatu, watu wanasema lakini wanasayansi hawajathibitisha. Kumaliza tu kuambiwa, Mohamed akaitwa ndani. Kaka kuliendaje? Wafukua mashimo mpaka leo, si ndio? Alipoingia ndani Mohamed Mrefu akaulizwa swali la kwanza, kijana unaitwa nani? Akajua wa ni lile swali la kwanza hili. Akasema Lucky Dube ama Michael Jackson. Akaulizwa hayo, ulizaliwa mwaka gani? Akasema he, ni lile la pili hili 1920.
Hata afikirie yeye, anangoja tu, anapiga piga. Swali la tatu akaulizwa, we kijana una wazimu? Akajua hili lile la tatu. Akasema watu wanasema, lakini wanasayansi hawajathibitisha. Akaambiwa kijana, tutakuita. Ti huyo kaza ifadha machero
Naitwa Philip Charo kwa wale ambao ni wageni upande huu. Mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Mbali na kwamba ni wodi yetu ya nyumbani ni Ganda Ward na ni Malindi sub county, hawa wa jamii hii tuna uhusiano wa karibu sana kwa miaka mingi tulivyoendelea kuhusiana nao, na ndio maana imenipasa leo tuwe hapa ili kuja kuomboleza pamoja nanyi. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe kama Philip Charo, kwa niaba ya jamii yetu ya Mzee Charo Katana Mwangala, nimekuja kusema poleni. Kwa sasa najua niko hapa katika zamu ya mwenyeji, lakini tuko na wakubwa wangu hapa ambao baadaye labda watakuja. Ndio maana na mkionana kisembe kisembe vichache ni kwa sababu ako mwangu maha.
Kwanza natoa rambirambi zangu binafsi pamoja na familia yangu. Na la pili, sote tuko hapa kwa sababu ya huzuni ya ndugu yetu Balotelli. Mimi nimekuja hapa, nataka niwe mfupi sana maneno. Tumekuja hapa kusikitika mazishi ya Balotelli, na kila mtu ana huzuni, lakini mimi nikiwa hapa, Balotelli alikuwa rafiki yangu karibu sana. Wiki mbili kabla hajafariki alikuja nyumbani saa 12 kuja kuniambia nimepata kazi nchi ya nje, nenda nikafanya kazi, kwa sababu hali ya Kenya ni ngumu, maisha ni magumu na hakuna dalili. Mimi nikasema usiende, bakia hapa. Na kwa sababu ndoto yake haikutimia, na waomba familia muniruhusu mimi nikiwa hapa, baada ya mazishi ile kamati, ndugu yangu Fiki na familia, niko na ploti 50 by 100, nataka nimkabidhi bibi ya marehemu iweze kumsaidia na maisha yake. Hiyo ni yangu, nimenunua, iko pale Gede, nimelipia 1,850,000, nitamkabidhi bure kwa sababu ya ndugu yangu Balotelli. Hayo ndio maneno ya kusema, na kabla sijaondoka, muniruhusu, Balotelli ameacha watoto wawili, na baada ya mazishi, sisi Wagiriama mara nyingi tunasema baadaye wakitoka wakazawana wateseka. Ni kweli si kweli? Niseme siseme? Naruhusu, muniruhusu wale watoto walioachwa na piana 35,000 zilipe shule, maswala ya shule hizi hapa. Tunataka viongozi wenye kuleta uwiano na umoja, tuweze kuikomboa Malindi, tuweze kuikomboa Kilifi. Yale mengine hatutaki.
kwamba namkabidhi mwenyekiti 35,000, si za kulipa tent wala kulipia madeni. Ni kweli si kweli? Niziende wapi? Ni hizi ni apewe kamati ama apewe? Asanteni, wanasema apewe Kazungu Joni. Haya, umesemaje?
Nikisimama hapa kama mwenyekiti, huyo mjane ndio priority yangu. Naeleweka vizuri? Kila upande nitazunguka, mjane ndio priority yangu kama mwenyekiti. Nikisimama hapa pamoja na watoto wa Ken, ndio priority hapa, na napendezwa na kwamba tunatambua kwamba kuna uhitaji. Mimi katika ile kamati nilibana mambo mengi sana kwa sababu hiyo hiyo, na naamini kabisa mtakuja kusikia ile ripoti ambayo kamati wameweza kuifanya kwa hilo. So naomba tuwe wapole na tuendelee, na mtasikia ripoti yetu, na naamini mtafurahia.
Asanteni.
Sina kikubwa cha kuzungumza na sina neno geni la kuzungumza isipokuwa kusema poleni jamani. Na senze niambe niga Mulungu ama senze niambe ukala ndo hali ikalajo kwa maana rikikupata kala ni rako wewe mwenye kunena go maneno gago ninuwenye ndinu mmanyao mnalumira kiasi chani kuhusu ya marehemu ari ao minoskalira hehi naye na atakala fakala faminguli minguli si manyire sana ijapo mdziuni na marafiki gangu wanji hata hana ndugu huyo yao ariendare nipigira ho nyuma nyuma kinamba Zawadi na ndugu yangu ariye ni mkongo wa moyo anahitaji 1 2 3, lakini sikuwa nimemjua. Na alipokufa pia alinipigia akaniambia, Zawadi, ule mgonjwa nikakwambia ule kakangu basi ametuacha. Nikawa nimeonaona kwa mitandao ndo nikajua, kwa hivyo huyu ndo ambaye nilikuwa nimeambiwa, si mumanyire, lakini manamba nionyeshe rafiki zako nikwambie tabia zako. Were ni kijana mudzo, ndo maana hosini hudziretele haha ili huze humuzike humpe safari ya kwakwe ya mwisho ikale mbizo. Hariho na Mlungu ariye dzulu ariye anaishi hosini hunaishi kwa neema ya kwakwe iye. Navoya familia mpate faraja kumbola kwa Mlungu, awape tulizo mioyo yenu ili ape safari ikale mbizo ya kwakwe ende, na pia ni mndebaki Mulungu akale nani. Unamanya hana mjane adzarichwa kurichwa si kitu rahisi asena. Breadwinner ameenda, amebaki mama na watoto, lakini chere Zawadi naamini muche ni kitu na nusu.
Kwa majina naitwa Bendera Wilson Charo, lakini wengi wamenizoea kama Mama Bendera. Jana nilipata salamu za aliyelala pale usiku, na nikaona niwache kazi zangu zote nije haha siku ya rero. Na mboza rambirambi za kwangu hasa kwa bibi ya Kennedy, ndugu zake, familia yake, marafiki na wana msabaha. Muwe pole. Naomba yule Mwenyezi Mungu awape nguvu na amani wakati huu mgumu ambao mnaopitia.
Hii ngazi nimefika, naomba kwa heshima nimuinue Mheshimiwa William Baraka Mtengo. Yeye atakuja atakaribisha County Secretary Acting.
Mimi nimemjua Balotelli akiwa si chochote. Mimi ndio nilimtoa Balotelli hapa katika hili boma, na saa nyingine alikuwa anapiga boda pale stage, kama alivyotangulia kusema Mbarak pale mbele. Hawa vijana walikuwa wanapenda kunifuata pale nyumbani tupige story na tuangalie maendeleo. Nikamtoa kwangu bila makosa yoyote, nikamuelevate, nikampeleka kule county. Ndiyo leo munaona Balotelli ni askari wa county, anaendelea na kazi yake, na kuanzia nimshike mkono mpaka hadi mauti umemkuta, sijawahi kusikia ripoti yoyote ambayo ni contrary. Mahali nilikuwa nampata tu, naweza kumpata trucks usiku na tena kesho anatakikana kazini. Nilikuwa namuuliza unafanya kazi saa ngapi, lakini hayo ni yake.
Mimi kwa wale wasionijua, labda kuna wageni, ni Amina Laura Mnyazi, mbunge wa hapa eneo bunge la Malindi. Na leo hii mimi nimekuja kwa masikitiko makubwa. Tumekuja kuomboleza na familia ya Balotelli Kennedy Wanje ambaye alikuwa ni rafiki ya watu wengi hapa ndani ya Malindi. Na najua vile vile, mbali na kwamba watu wamekuja kuomboleza, kuna wengine nao pia wamekuja ama wanataka siasa. Nimeambiwa na familia na wale waendeshaji ratiba wenye ambao wamekuwa wako hapa mbele yangu kwamba kila mzungumzaji anayekuja kuanzia sasa, tunaomba utusalimie, utoe rambirambi zako na uende ukaketi. Watu hawataki siasa, familia inaomboleza, watu wana masikitiko kwa sababu Balotelli ametuacha. Tusibadilishe ukumbi huu uwe ni ukumbi wa kuleta siasa. Na kama ni siasa, si mnajua sisi pia tuko.
Kama heshima itawekwa katika haya mazishi, basi iwe ni heshima za kutoka pale.
Kwa majina naitwa Kalama Rimba, mimi ni mkazi wa hapa na hapa mamangu mdogo ametoka hapa. Balotelli ni kakangu, ni kwa huzuni iliyo kuu kwamba leo amelala pale. Mimi na familia yangu, wacha niseme pole familia, na pia nizilete risala za rambirambi za Mheshimiwa Oscar Wanje akiwa mbali pale Kilifi, moyo wake wote uko hapa, kwa sababu tokea wakati Balotelli alipokuwa mgonjwa, Mheshimiwa Oscar Wanje amesimama kwa matibabu ya ndugu yetu Balotelli. Lakini kwa kweli ugonjwa ndio hutibika, lakini kifo hakina tiba. Ndiyo maana leo tunaomboleza kifo cha kaka yetu Balotelli.
Kwanza nataka nitoe pole zangu na rambirambi zangu mimi pamoja na familia yangu na wananchi wote wa Kakuyuni kwa kumpoteza ndugu. Nasema Mwenyezi Mungu ndiye mwingi wa rehema, atawafariji na kuwapatia ukweli kwamba imani yako, imani ya Mungu itaondoa huzuni iliyo nayo. Kwa hayo mengi machache, Mwenyezi Mungu awabariki na awalinde nyote. Asanteni.
Na wasalimu waombolezaji nyote, hamjambo. Nachukua fursa hii nami kupeana rambirambi zangu kwa mama mjane aliyeachwa na ndugu yetu pale. Pole sana, pole sana dadangu. Mungu wa mbinguni akutie faraja ya kukutosha. Hata sisi tutakwambia pole, lakini hatuwezi kuondoa ule mzigo uko nao. Mungu mwenyewe akushughulikie pamoja na watoto wako. Vile vile napeana rambirambi kwa jamii yote nzima ya mzee Kabwere Wanje mahali hapa, na sote ambao msiba huu umetufanya leo tuko mahali hapa. Tuweni pole sana sana. Kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Elina Mapenzi Samini, ni nominated MCA kupitia chama cha UDA. Niko pale bungeni nafanya kazi na waheshimiwa wenzangu wengine. Mungu awabariki, awabariki sana na tusikie sote kufarijika.
Familia iliyoachwa, waombolezaji wenzangu, hamjambo. Nami naitwa Mheshimiwa Mariam Mkumbi. Mimi nami ni nominated MCA katika bunge letu la Kilifi, lakini natokea pale Rabai. Kwa sababu za kikazi naishi hapa kwa Chocha. So kijana aliyolala pale, na ndio maana unaona nimevaa jazi ya Gunners. Tulikuwa tuna support timu moja, na nakumbuka game moja hii ya Real ile ya pili baada ya kufungwa huko kwetu, akaniona sijavaa jazi, akaniambia Mweshi, vipi, mbona leo hujavaa jazi? Nikamwambia Balotelli hii tumepoteza, na yeye alikuwa amevaa jazi yake. Huwa tunaangalia tu game mahali pamoja, na hiyo siku mimi ilipoanza tu ile game mimi nikatoka. Baadaye siku ya pili namuuliza vipi, asema tumewekwa mbili. Kwa hivyo ni kijana ambaye nimemfahamu, nimeishi naye pale kwa Chocha sana, na ni kijana ambaye alikuwa ni mcheshi na alikuwa anapenda watu sana. Mimi sijakaa kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa amenizoea kama dadake. Na nataka nichukue hii fursa sasa niambie familia, pole sana dadangu kwa kumpoteza mumeo.
Naona pale pamejaa chief officers na mawaziri wa county. Siwezi kuwaona nyote hapo kwa sababu umati umechanganyikana. Kama wewe ni chief officer ama ni waziri katika County Government of Kilifi, naomba tuweze kufika hapa mbele tusalimie na tuweze kutoa rambirambi zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane hewani kama tumesikia Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Naitwa Catherine Kenga, mimi ni waziri wa barabara, usafiri na miundo misingi, na pia nina kofia ya Acting County Secretary. Nitazungumza kwa kofia ya Acting County Secretary. Sisi kama Kilifi County tumepoteza mfanyikazi shupavu sana. Tumeondokewa, familia imeondokewa, lakini hata sisi kama county tumeondokewa. Tukilia, naomba tulie tukiangalia msalaba. Tukilia, tulie tukijua faraja inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kile nitasema cha mwisho, Kilifi, tusipigane, tupendane. Tusipigane, tupendane.
Asanteni.
Aliyolala pale ni mwenzangu, tunafanya kazi pamoja. Nilipata habari zake kwa mshangao mkubwa sana, sababu nilikuwa na yeye kama jana, tulikuwa tunafanya kazi pamoja Malindi. Niliporudi Kilifi kule headquarters, nikapigiwa simu na msimamizi wake mwendo wa kama saa 5:30 hivi ya kwamba Kennedy hayuko pamoja nasi. Niliweza kumuuliza yule ambaye alinipigia simu, nikamwambia leo sio Fool's Day, kwa nini unanipatia maneno ya kunidanganya? Akasema hapana mkubwa, Balotelli hayuko pamoja nasi. Nilizipata habari kwa mshangao mkubwa sana, lakini ililazimu pia nikaweze kuamini, kwa sababu nilikimbia mbio kwenda mpaka mochari, kweli nikamuona Balotelli akiwa amelala, mwili wake ukiwa hauna uhai. Mimi nataka kupeana rambirambi zangu kwa mjane pamoja na watoto, pamoja na familia, pamoja na majirani, pamoja na wale wanakandanda wote ambao tulikuwa na hawa kutoka mwanzo hadi leo asubuhi tukimsindikiza ndugu yetu. Mungu wa mbinguni aweze kutufariji sana.
Familia, ndugu na jamii kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mgomoka Salim, liaison officer pale kwa ofisi ya mstahiki gavana. Leo nimefika hapa kuja kutoana pole zangu za dhati kwa familia kwa huu msiba wenye ambao umeweza kuwapata. Kifo ni lazima, kila mwanadamu lazima ataonja mauti. Kitendawili kikubwa tu ni kwamba hatujui ni lini na saa gani tutamrejelea Muumba wetu. Na ndio maana hata vitabu vya dini vinasema tuishi kwa kujitayarisha, kwa kuwa hatujui ni lini tutamrejelea Muumba wetu. Wachani roho ya marehemu Mwenyezi Mungu wa mbinguni ailaze pahali pema peponi, na familia mumkumbatie Mwenyezi Mungu na azidi kuwafunika na mbawa zake kuu za faraja.
Bwana asifiwe. Ninaitwa Emmanuel Maita, aela pale alikuwa pale Malindi Sub County na mimi ni ofisa wa hiyo Malindi. Kwa hivyo haya ambayo yanaendelea ni mambo ya Mungu, kwa hiyo sisi hatuna cha kusema bali ni kushukuru na kukubali yaliyotokea. Asanteni, tuwe pole sote.
Bwana asifiwe. Kwa majina Samuel Kazungu, Administrative Officer, Agriculture, Livestock na Blue Economy. Tuwe pole sote.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Kiraga na mimi ndiye personal assistant ama pia wa Mheshimiwa Gavana. Niko hapa kusema ya kwamba familia poleni sana kwa msiba ambao umeweza kutupata. Balotelli ni kijana ambaye alikuwa tunafanya kazi pamoja, anafanya kazi katika residence ya Mheshimiwa Gavana na tunashukuru kwa ile kazi ambayo aliweza kufanya. Na wakati alipokuwa mgonjwa, Mheshimiwa Gavana aliweza kunikabidhi na mimi ndiye ambaye niliweza kuchukua ile check wakati alipokuwa mgonjwa ya shilingi 500,000 kwenda kuhakikisha kwamba ndugu yetu anapata matibabu ili kwamba maisha yake akaweze kuokolewa. Asanteni na Mungu awabariki.
Waombolezaji wote tukiongozwa na Mheshimiwa Naibu wa Gavana. Mimi kwa jina naitwa Matilda Baya, Acting Sub County Administrator kule Magarini, na nimekuja pia kusema pole kwa familia kwa kumpoteza kaka yetu. Mungu wa mbinguni atufariji na aweze kumlaza kaka yetu mahali pema peponi. Asante sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Bernard Ngoa, mimi ndo County Ward Administrator in charge of Ganda. Hapa ni nyumbani, mimi naitwa Ngoa Zero, yule ambaye amelala ni mtoto wangu. Tuweni pole sote. Asante.
Kwa majina naitwa Alfred Mulewa. Mimi ni family friend wa hii family, natoka Jilore kwa Andrea Mlewa. Mimi ndio Chief Protocol Officer wa Governor. Tuweni pole sote.
Nahenda kazi ofisi ya gavana nikikala ni political advisor, yani mshauri wa maswala ga kisiasa kwenye ofisi. Huyaho aria rere hariahu ni mudzukulu wangu, maana ni mudzukulu wa Mwamure, achambola Mwamure ni muramba kaya. Bayo ni mudzukulu wangu na hukaleni pore hosini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Clara Chonga, waziri wa Devolution and Public Service Management. Aliyelala pale ni staff wangu, mimi ndio mkubwa wa hiyo department. Na tulipopata habari ya kifo kupitia kwa director Mwaringa, nilidhani mwanzo wananitania, manake tulikuwa tumetoka kuzika staff mwingine wa enforcement Esther Zero. Nikamuuliza hii ni ukweli ama umekosea message? Akanambia ni ukweli. Na kutoka hiyo siku mpaka leo tumetembea na family. Tulikuja kuwafariji, tukaungana nanyi katika maombi na hata pia kwa hali na mali. Na kama mlivyosikia, Balotelli alisaidiwa katika ugonjwa, hakuachwa.
Ijapo watu hawakwenda kwa fundraising, lakini mstahiki gavana alitoa hundi na akapelekwa hospitali. Na hata juzi juzi pia mwezi wa 4 alirudi hospitali na mstahiki gavana alimsaidia. Tulitembea na yeye wakati wa ugonjwa, tumetembea na yeye wakati ametuacha, na zaidi ya hapo sisi kama department yetu we have our own tradition. Tutakuja kuona familia baada ya mazishi.
Waombolezaji, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Kazungu Luganje. Mimi ndio mkuu wa sheria wa hii kaunti. Nimepewa cheo hicho na mstahiki gavana. Nataka kutoa shukurani kwanza kwa Your Excellency Deputy Governor kwa kuja na sisi, na wageni wote ambao mko hapa. Nashukuru sana. Mimi ndio nimemwambia Mheshimiwa Mnyazi kuwa hapa Bomani sitaki siasa. Hapa Bomani mimi ndio mwenyeji. Yule mzee Katerere, mzee Steven, mzee Jimmy ni wanangu. Mimi ni mjukuu wa Kabwere. Kwa hivyo siasa tutafanya siku nyingine. Na nashukuru Mheshimiwa Mnyazi amesisitiza kuwa hatuna siasa. Sawa. Lakini nataka kumwambia mwacha na neno moja tu la maendeleo. Angalia maendeleo ya former regime ya 10 years. Angalia maendeleo ya mzee Gavana Mung'aro ya 2.5 years. Halafu uniambie kuna nini. Asanteni.
Niaba yangu na jamii ya Malindi Town Ward, nataka kuambia Wamwaziro muwe pole. Balotelli alikuwa mtu wetu sana wa karibu, lakini hata hivyo haina budi kuwa tukubali kuwa ametuacha, na tuombee roho yake, Mwenyezi Mungu ailaze pahali pema peponi. Na
Kelesini ama mwihe vilongozi ama shinani hudze hukelesi anatsima na mala service mana vivirisho kana dheri hakilifi kwa akelesini fuihane hupate dheri hakilifi hupigwe ni peo ama na mala service ya kama mala yuno kuno yuno kuno. Hapana, ni lazima hubadilike. Huu ni wakati wa mabadiliko, usiokubali kubadilika, mabadiliko yatakubadilisha. Nendeni mkakae tuone ya kwamba hawa wananchi tumewasavu vilivyo. Ubaki na amani ya Bwana.
Jina langu naitwa Peter Zero, former MCA wa Garashi. Nasema poleni sana kwa yale ambao yamewafika. Huyu marehemu ni kakangu, kwa hivyo hata mimi pia nasikia kuhuzunika kwa ajili ya kulala kwake. Langu ni moja tu kwa ajili ya county government, na hizi salamu zimfikie Mheshimiwa Gavana Mung'aro kwa sababu nimeona watu wake wako hapa kwa wingi. Mahospitali hayana madawa na wananchi wanalalamika, na kwa sababu hiyo ndio maana unasikia watu wakitembea huko chini wanasema Bahajuma, ni kwa sababu ya huu upungufu. Asanteni sana.
Basi mimi kwa majina naitwa Alphonse Mwaya, former MCA hapa bunge la Kilifi. Nimefanya na ndugu yangu Katondoni. Poleni sana, tumekuja kuwafariji familia kwa ajili ya kupoteza kijana yetu. Na niseme hivi, mili tuliovaa ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Kurani ikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani kuonekana hakuna atakayebaki. Sasa mimi na wewe basi tunangoja style ya kwenda kama vile kaka yetu. Kaka yetu style yake ya kuendea ilikuwa ni ugonjwa wa moyo. Bado mimi na wewe hujui style yetu ni gani. Tutengeze njia zetu ili wakati tukilala kama ndugu yetu tuwe tuna matumaini. Mungu awabariki sana na Mungu awalinde na awape faraja za kutosha.
Kwa sababu muda hauko na sisi, wacha nichukue nafasi hii niweze kukaribisha mkubwa wangu Arnold Mkare Jefwa. Yeye naye anafanya kazi katika ofisi ya Deputy President Kithure Kindiki, aweze kuja kutusalimia na tupatie rambirambi zake.
Simama hapa nimevaa kofia tatu. Ya kwanza nikiwa Deputy PS, Ofisa Naibu wa Rais, ikiongozwa na Profesa Kindiki, anajua niko hapa, mpokee salamu zake za rambirambi. Hapa tutoa mkaza mwana Mheshimiwa Mlanda Steven ni kivyere changu, kwa hivyo hapa niko nyumbani. Mheshimiwa Mtengo, tumekuwa tumepanga nitasema mimi yote huko ongea, wewe tayari umenikopea kila kitu. Kwa hivyo mimi lakini uliongea naunga mkono 100 kwa 100. Huyu marehemu nililetewa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka jana. I'm the one who took him to hospital, Mombasa Hospital. Mimi mwenyewe na familia yangu na bibi yuko pale. Tukakatibiwa kwa wiki 2. Na nikaambiwa na daktari niambie familia Kwamba asipopata operation ya moyo ndani ya miezi 6 atatuacha. So count from September last year, 6 months kufikia sasa tulipita namna gani? Kwa hivyo Mheshimiwa Mtengo aliongea ni ukweli mtupu. Kwa hivyo nafikiri tubadilike hali ya kuishi kama wanadamu ama kama watu wa Kilifi. Asanteni sana and thank you very much.
Mama yetu Mama Aisha Juma Karisa aweze kufika hapa aweze kuomboleza na sisi.
Nizire nize nimufariji Morini na nimfariji Morini na familia yosini, Jimmy Mulanda, ndugu zosi na kila mumwenga ariye anamanya Balotelli. Kwa hivyo nizire nize niafariji na mala nimwambire Morini kukala Biblia inaamba Mulungu ni mfariji warya hosini mario mana huzunika, maana iye hakeye ndiye adimaye kuwapa faraja ya kuwatosha. Kwa hivyo Morini na mala ukale pore, ukale pore sana. Unaona huo huo haha kukirakira tu manahangaika na noni beni mimi mtu mumwenga vyuo nasho atuma chehu chehu kwa mimi Juma, mimi haki yangu kavilaja nafasi vivi alumeni cheku cheku ambani security kwa mimi mtu mumwenga. Nizireni kwambire pore mwene hukisha ukale pore sana. Nizasikiza vilongozi ya kaunti haha mumwenga hadi wa mwisho ananena walenza viandika haria nipate mumwenga tunga mwenye mbazi ambe Balotelli yuyu adzahumikira kaunti na vivi adza kwenda muchewe Morini Jumatatu Jumane akazini. Sisikirire sisikirire vizaenda kula nani zawadi ela mimi wale za vipanga na kana muza kwenda hangani takana wane muzampangira byamba ndi muvinene kila mtu asikire.
Nitaanza kuzaliwa. Marehemu Kennedy Wanje almaarufu Balotelli alizaliwa mnamo mwaka wa 1985 katika kijiji cha Msabaha, eneo bunge la Malindi, gatuzi la Kilifi. Marehemu alikuwa ni mtoto wa tatu wa mzee Sylvester Felix Mlanda aliyefahamika sana kama Mzee Charo Kashumeno, na pia alikuwa ni mwanawe Mama Jennifer Salama Mwamure. Marehemu alikuwa ni nduguye Rosemary anayeitwa Hawe Kahindi, Priscilla ambaye ni Hawe Zungu, Zefania Masha, Selina ambaye ni Hawe Kingi na Matilda ambaye pia vile vile ni Hawe Zungu. Elimu. Marehemu alijiunga na shule ya msingi ya Zikunze ambako alisoma hadi darasa la 7. Baadaye alihamishwa katika shule ya msingi ya Zikunze hadi Msabaha alikokamilisha masomo yake ya msingi na kuhitimu darasa la 8. Baada ya kuhitimu aliweza kujiunga na shule ya upili ya Gede ambako alisoma hadi kidato cha 4 na kufanya mtihani wake wa KCSE mnamo mwaka wa 2008. Kazi. Mwaka wa 2015 marehemu alianza kazi katika kampuni ya Raindrops ambako alihudumu kwa bidii na uaminifu. Baadaye mwaka wa 2018 alijiunga na huduma ya serikali kama enforcement officer katika ngazi ya constable mjini Malindi, nafasi ambayo aliendelea kuishikilia kwa uadilifu hadi kifo chake. Ndoa. Marehemu Kennedy Wanje alimwoa Maureen Mbeyu Matsuma mnamo mwaka wa 2014 na katika ndoa yao walijaliwa na kubarikiwa na watoto 6: Beauty Kwekwe, Bena Wanje, Biva Salama, Bili Ngoa, Winnie, Sidi na Ramsey.
Uchezaji wa soka. Marehemu Kennedy Wanje almaarufu kama Balotelli alikuwa mchezaji wa soka mashuhuri aliyejizolea sifa kutokana na kipaji chake uwanjani. Katika maisha yake ya michezo aliwahi kuichezea timu ya Msato, timu ya Zambarani, timu ya Malindi United ambayo ilikuwa inaitwa Korema, Magongo United kule Mombasa, Sony Sugar kule Awendo, Bidco United kule Thika. Pia vile vile akaweza kuwa trainer wa Coast Boys kwa Chocha. Kwa mchango wake mkubwa na ufanisi katika mchezo wa soka, marehemu alituzwa kwa mafanikio yake mwaka 2021 akiwa na timu ya Coast Boys. Yeye alikuwa ni fan wa Arsenali. Na mbali na kucheza soka, pia vile vile alikuwa ni sprinter katika kukimbia. Kuaga kwake. Marehemu alianza kuhisi maumivu ya tumbo mwaka 2018 na alipata matibabu katika hospitali kadha wa kadha kiwemo Taufik. Mwaka uliofuata wa 2019, wakati akihudhuria ibada katika kanisa la Rehoboth, alipatwa na tatizo la shinikizo la damu, yani high blood pressure, na akaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Taufik na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Mwaka 2024 akiwa eneo la Mtwapa kwa mafunzo ya kazi, yani massage training, hali yake ya afya ilidhoofika ghafla na alipelekwa katika hospitali ya Kurawa akiwa katika hali mbaya. Baada ya ukaguzi, aliweza kuhamishwa hadi hospitali ya Taufik kwa uchunguzi wa kina, ambako aligunduliwa kuwa na matatizo ya moyo pamoja na shinikizo la damu iliyomfanya kupelekwa katika hospitali ya Moshi. Safari hii ilifanyika na alifanyiwa matibabu kule Moshi na kuruhusiwa kurudi kuendelea na madawa. Alipofika hali yake ilionekana nzuri na kurudi kazini. Kwa ajili hiyo, marehemu aliendelea na shughuli zake za kawaida. Hatimaye mnamo tarehe 17 mwezi Mei mwaka 2025, baada ya kupata kiamsha kinywa akiwa nyumbani pamoja na familia yake, alitoka na kuelekea shughuli zake za kawaida. Hapo ndipo ghafla alianguka kwa chocha, na baada ya kupata msaada wa kupelekwa hospitalini, iligundulika katika emergency wing kwamba Kennedy hayupo tena. Mungu ametoa na Mungu ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Basi kwa niaba ya familia zote ambazo zimeondokewa, tunataka tukaikatia katika kusifu. Kabla wachungaji hawajajitambulisha, tutenge katika sifa mbili tatu kali za kukuinua wewe. Nipe ile microphone ambayo haina, ile ambayo haina wireless, ile ambayo kidogo haina waya. Halafu DJ piga rhythm ya Kiswahili hapo ili tulete anga. Tulete anga, tulete makerubi na maserafi hapa. Sante makerubi. Wapi shamba na vigelegele same? Wapi, wapi, wapi tena yule? Vinaua vine, vinaua vine, atauma vine, atawana vine, vinaua vine, vinaua vine, vinaua vine. Wapi vigelegele? Wapi, wapi, wapi? Unajaza mzigo wa Yesu kama dakika moja. Kila mtu male, kila mtu male,
Yehova mtakatifu, Baba wa mbinguni, umesema katika neno lako, ya ulimwengu yatapita, lakini neno lako litasimama.
Ndio. Ndio Bwana. Yes.
Tumesikia mengi na tumeona mengi, lakini umesema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
Yes. Ndio. Ndio Bwana.
Nanyenyekea mbele ya mkutano huu Bwana, naomba ukanipake mafuta yako mabichi, nikichukua nguvu na mamlaka napoenda kulileta neno lako, wacha likatufariji na likaweze kutuongoza na hata kututayarisha, ili wakati wetu ukiisha tukakubalike katika ufalme wako.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Napungua Bwana, wewe ukapate kuongezeka.
Ndio.
Takasa midomo yangu nikalete neno lako.
Yes.
Hivyo ninachukua nguvu na mamlaka, kila nguvu zote za giza, kila nguvu zote za kuchanganyikiwa, roho za kutokuamini, tunazileta chini ya miguu yetu, tukizikemea na kuzilani katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Jina la Yesu Kristo.
Wacha damu ile ya thamani ambayo imefanya kabila zote kuwa kitu kimoja na madhehebu yote ikatawale mahali hapa.
Ndio. Yes.
Nitumie tu kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na watu wa Mungu waseme.
Ndio Bwana. Amen.
Bila kupoteza wakati, majina yangu naitwa Mchungaji Tom Komola Dawa. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Kwa neema ya Mungu ameniokoa, ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana, lakini hilo halinifurahishi. Nafurahikia kuwa Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Maana Biblia inasema katika Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Amen. Yes.
Geukia jirani yako, mwambie acha kung'ang'ania dini.
Wacha kung'ang'ania.
Ampige bega kidogo, mwambie acha kung'ang'ania dini wala dhehebu.
Wacha kung'ang'ania.
Shika Yesu, shika Yesu.
Shika Yesu.
Na ndiposa basi, kwa sababu ndugu yetu tarehe 17 Mei aliamka akanywa breakfast na akafa ghafla.
Shika Yesu.
Roho Bwana ananisukuma nikaweza kunena neno moja la kuwa kila mmoja wetu tukapate kujipima na Injili ya Mathayo sura ya 25 na fungu la 13. Na Bwana Yesu akasema maneno haya, basi nawaambieni, kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa.
Yes.
I repeat, Matthew chapter 25 verse 13. Yesu akasema, kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa. Baba, libariki andiko lako kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, kalifanye kwa rahisi na la kueleweka, likawe la baraka katika maisha yetu.
Ndio.
Kwa muda uliobakia tukaendelee kukesha, ili siku zetu zikiisha tukakubalike katika ufalme wako. Nisaidie Bwana nikalilete neno hili katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Maana wote wenye mwili watatii, maana katika kila ufalme kuna nabii.
Amen.
Sauti ya unabii inatembea mahali hapa, na Mungu lazima akaheshimiwe. Biblia inasema katika Mathayo 25, huyu Yesu ananishangaza, anazungumza kuhusu majira. Mstari wa kwanza hadi 12 anazungumzia kuhusu harusi, kwamba kuna wanawake 10 walioalikwa harusi, watano wenye busara na watano wapumbavu. Biblia inasema waliweza kuzembea na wengine wakajitayarisha, lakini usiku wa manane Yesu alipokuja ghafla, wengine walishikwa hawajakuwa tayari. Naomba kwa huruma za Mwenyezi Mungu, mwangalie jirani yako, muulize, wewe ni mpumbavu ama una busara? Amgeukie jirani yako kwa upendo, muulize jirani, wewe ni mpumbavu ama una busara? Ukiwa una busara utatii. Ukiwa na busara utamkubali Kristo. Ukiwa na busara utaheshimu neno la Mungu. Ukiwa na busara utajua kwamba sisi hapa duniani ni wasafiri. Ni wakati wa kujiuliza, tumetoka wapi, tuko wapi na twaenda wapi? Ndugu yetu amelala pale, alikuja duniani tukaishi naye, lakini ghafla akaenda. Watengenezaji majeneza wakayabandika RIP, rest in peace. We are not so sure if he has rested in peace. Biblia inasema kwamba Mungu ndiye anaichunguza mioyo na moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Unaweza ukapiga haleluya sana, kumbe unaminya wenzako usiku. Unaweza ukaenda kanisani sana, kumbe unasumbua wenzako. Unaweza ukapiga haleluya sana, kumbe wasumbuliwa na choyo. Biblia yangu inaniambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Yes.
Na ndiposa Mungu ana huruma. Yohana 3:16 akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kirudi manyumbani, murudi salama, tukaendelee kulijenga taifa letu la Kenya tukiwa raia wema. Asanteni sana.
Kwa niaba ya familia ninachukua nafasi hii ya kushukuru viongozi ambao Wamelia na sisi tangu mwanzo wa maafa mpaka siku hii ya leo ambayo tunamshindikiza mtoto wetu. Kwanza kabisa ningelipenda kumtambua Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro ambaye amekuwa nasi, ambaye ni gavana wa Kilifi County yetu hii kama rais wetu wa jimbo. Nataka nimshukuru kwa niaba ya familia kwa changizo zake na pia kwa mambo ambayo ametuahidi kwa yule mjane hapa wakati ule alipokuja na kutuletea salamu zake za rambirambi. Na nishukuru hiyo County Assembly kupitia kwa kiongozi wa wengi bunge Bwana Ibrahim Matumbo. Nishukuru pia Mheshimiwa Oscar, nishukuru pia Mheshimiwa Rafiki na pia nisisahau Mheshimiwa Betty Kache kwamba walikuwa pamoja nasi wakati huu wa majonzi. Nisimsahau chairperson wa barabara Mheshimiwa Aisha Jumwa, pia tunakushukuru sana mheshimiwa kwa sababu changizo zako tumezipata na hatuwezi kabisa kukusahau kwa mkono wako ambao ulituletea hapa. Na pia nisimsahau mbunge wetu wa Malindi Mheshimiwa Amina Mnyazi. Mheshimiwa, tulipokea mkono wako pia wakati huu tuliokuwa nao wakati wa michango, na kupitia kwa Mheshimiwa Abdurrahmani tulipokea pia mchango wako Mheshimiwa Aisha, na tukapokea mchango pia wa Mheshimiwa Abdurrahmani. Mungu awabariki sana. Nisingelitaka pia kumsahau aliyekuwa mbunge wetu wa Malindi Bwana Willy Mtengo kwa ushirikiano wake na familia hii. Pia nisingelitaka kumsahau rafiki yangu Shaibu, alitunyoshea mkono wake pia wa pole kwa hii familia. Ringa amekuwa hapa na mimi, yuko hapa nimemwona. Bwana Karisa, tunashukuru sana kwa kujitolea kwenu, na pia kuna sub county commander Bwana Rama Shombo, tunakushukuru sana. Bwana Rama alicheza mahali pakubwa kupitia kwa reinforcement commander wao, na tulishughulika kwenda huko kwenda kuangalia jazi la marehemu, tukaenda mpaka mochari, na tunashukuru sana Bwana Karisa kwa kusaidia familia hii. Na Bwana Philip Charo tunakushukuru, ambaye ni chief officer wa county, na nisimsahau director wa 11 Palms pale kwa Chocha. Kwanza kabisa wao ndio walishughulikia marehemu alipoanguka pale, hata sisi familia tulikuwa hatujui, wakatubebea mtoto wetu huyu.
One step, front close, march.
Heroes of the right and left, right hand, right, quick march, right, halt, move the right and left, right hand.
Bro, move, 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 move. Wanatoka, wanatoka.
Heroes, one step, front forward, march. Heroes will pick up the coffin. Guard up.
TMC Production.
Rest in peace, Kennedy Balloteli. Fakuhenza, lakini Mulungu wakuhenza zaidi. TMC, Kilifi Music, Producer Tiger, manamba nafukale pore hosini. Asena kuzacha vibaya, Malindi yosi ni kiriro, rafiki yehu arere vinaluma. Kennedy adzakala musena wa hehi, na kipenzi cha anji ya bamunati. Ela arere yuyu kalamuka, arere utsindzizi wa mila. Asena osifuha, nduguzo osifuha, na kwamba fudengene sino, ela Mulungu funavoya fupe nguvu. Bila uwe Mulungu kaudima, Mulungu kaudima, yeah. Usaidie baba unakuvoya, usiremerwe, kakuna kitu kilumacho asena. Here kukirwa ni mtuo, alafu ushindwe ni kufika tha mazishi. O Mario Dubai manarira kwenda, tafuendeze hata salamu ya mwisho kukona imeshindikana. Manarira kwenda, Mulungu fupe nguvu lola, bila uwe fundaremerwa. Fusaidie baba, bila uwe Mulungu kaudima. Cousins, Dhahabu na Amina, Kadhalu na Shufa.
Ulitupa na Bwana umeitwaa. Tunakushukuru Mtakatifu Baba wa mbinguni, maana neno lako liko hai. Umesema Bwana, katika kila neno, katika kila jambo, tukalifanye kwa jina lako Mola wa Mungu. Tena mtumishi wako Daudi akasema, Bwana kulinda mji, anailinda na Na Bwana, nakukabidhi mtumishi wako huyu. Unapoweka mwili huu katika kaburi hili, kadhalika damu iliyomwagika msalabani ikatakase mahali hapa. Mwili huu ukatulie mpaka siku ya parapanda. Kila sarakasi zote za kuzimu, sarakasi zote za kuzimu ambazo zimekuja na kutatiza, tunazikataa na kuziharibu katika jina la Yesu. Tunaweka wakfu kaburi hili na kulitakasa na damu ya Yesu, kutakasa ufufuo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Mariamu, Mame Somalia na Juliana Kazo manarira yuno sikudhani tambeze inangalaza anatamani kaleni ndoso akilamuka sejo ela ndosho vivi yani vivi mapema genye baloe meneu zafricha fulumiza balo kauna malafurireze kuria kunena wewe unalaga beka fumanyire msena we unafulumiza balo kauna malafurireze yani vivi mapema genye baloe meneu zafricha fulumiza balo kauna malafurireze kuria kunena wewe unalaga beka fumanyire msena we unafulumiza balo kauna malafurireze. Hai hai nafukale pore hosini mkaza Zefania, Mama Julio, Riziki Kadalu na Mama Lanek Mbola Madunguni osima namba nafukale pore hosini famwenza Kennedy lakini Mulungu wa mwenza zaidi. Hai hai. Asena uzacha vibaya Malindi yosi ni kiriro rafiki yehu arere vinaluma Kennedy zakala musena wa hehi na kipenzi cha njia bomnate ela arere yuyu kalamuka arere msinzizi wa mila asena osifua nduguzo osifua na kwamba fudengene sino ela Mulungu funavoya ufupe nguvu bila uwe Mulungu kaudima, Mulungu kaudima, usaidie mama unakuvoya usiremerwe kakuna kitu kilumacho asena ere kukirwa ni mtuo alafu ushindwa ni kufika tamazishi Omario Dubai manarira kwenda tafuendeze hata salamu ya mwisho kukona imeshindikana manarira kwenda Mulungu fupe nguvu lola bila uwe fundaremerwa fusaidie baba bila uwe Mulungu kaudima Cousins Dhahabu na Mina Kadalu na Shufa na Maimuna Mariamu Mame Somalia na Juliana Kazo manarira yuno sikudhani tambeze inangalaza anatamani kaleni ndoso akilamuka sejo ela ndosho vivi yani vivi mapema genye baloe meneu zafricha fulumiza balo kauna malafurireze kuria kunena